Shehia Matale, sawa kabisa. Mimi niseme kwamba mara nyingi tumekuwa tukifanya vikao mbalimbali kwa kusanya wananchi kutafuta njia za kutatua kero hii ya uhalifu, jambo ambalo watu wamekuwa wakilichukulia kama kitu cha kawaida. Lakini mwenzangu alitangulia aligusia hapa kwamba uhalifu unaanzia mbali. Hayo madawa ya kulevya hayo, bangi, unga, madonge ambayo wanatumia watoto wetu, haya ndio yanasababisha kuwepo kwa matukio mbalimbali ya kihalifu, ikiwemo huo udhalilishaji wa kijinsia ambao umeguswa hapa na wizi wa ndizi ambao alizungumzwa wale tangulia. Lakini pia mimi niendelee kusema kwamba tumefanya vikao vingi sana na tumekuwa tukiunda kamati nyingi sana za kujenga mashirikiano ya pamoja katika kupambana na swala zima la uhalifu. Lakini haya maneno huwa yanaishia hapa kwenye vikao tu. Tukiondoka hapa utekelezaji wake ndio shughuli. Mmekuwa waongeaji wazuri kwenye vikao hivi, lakini tukisema sasa twende front tukapambane, basi kila mmoja hataki kugusiwa mwanawe. Na hilo nina ushahidi nalo kabisa. Nimepita misikiti mingi, nimefanya vikao vingi vya jamii, nimepita madrasa, tunaunda kamati za kina mama tushirikiane, tunaunda kamati za kina baba tushirikiane, lakini mwisho wa siku wanaotenda matendo haya ni watoto wenu. Mnarudi nyuma, kamati zinavunjika, zinakufa, hakuna kinachoendelea. Sasa mimi niseme kwa kipindi hiki, kwa sababu mheshimiwa mkuu wa wilaya mwenyewe amejitoa ofisini kuja katika harakati hizi za kupambana na makosa yote ya kihalifu, tumuungeni mkono, tusimwangushe. Tuko tayari kwamba vikao hivi viwe ni vikao kazi, ni vikao ambavyo vinaleta mafanikio chanya, sawa? Sasa hivi hapa kuna mdondoo umeshaanza wa karafuu, vikombe hivyo, na mnaona vikombe ni nyinyi hapa. Tukisema nyanyuka nunua vikombe hapa hawatanyanyuka, lakini wapo hapa mpo? Na kina mama nyewe ndio mnaongoza kununua vikombe. Mshagizia pesa, ntilia kwenye Tigo Pesa, mwanangu kaongoza Dar es Salaam, mwanangu tumia 50,000 nitakaanza vikombe vishaanza. Wale watoto mnaowaambia wakatafuta vikombe, waje mnunue kikombe huku. Wale wanakwenda kuiba karafuu za watu, nani anachangia wizi wa karafuu kama si wenyewe tu wazima? Huu ununuaji wa karafuu vikombe, sawa, tena karafuu mbichi. Ukimwambia mtoto kikombe buku, kuna mkarafuu utabeke karafuu hapa? Eti upo? Na kwa nini mnakuwa wasiri, hamtaki kusema wananunua karafuu? Na mnawajua, hamtaki kuwafichua.
Kata kwa visu juu.
Wanaikata kwa visu juu. Hayo ameshaanza.
Shamba ripoti ya.
Watu wamekodi karafuu zao kwa harama, kwa pesa nyingi, halafu matokeo yake mnawashawishi watoto wadogo wanaanza kutoroka shuleni, wanatoroka madrasa, alafu mkisema utoro umezidi, kumbe nyewe ndio mnaosababisha utoro, kwa sababu mnawatumilia watoto kwenda kuokota mpeta na hawaokoti mpeta, wanaiba karafuu za watu. Mwisho wa siku kuna wale ambao wanatembea na makapu na mapolo wakinunua karafuu mitaani na wanachangia uhalifu. Wale wanaopita na pishi, sawa, wananunua karafuu mitaani, wanashawishi kuongezeka kwa uhalifu, kwa sababu huu ununuaji holela wa karafuu, sawa, basi na watu kuzipeleka ZSTC kwa wakati unachangia kuwepo kwa uhalifu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kuanzia leo hapa tukiondoka tunapiga karafuu marufuku. Ununuaji wa vikombe vya karafuu mbichi ni marufuku kabisa. Tutakapokuwa tumekubaliana kuwafichua wale ambao wananunua, kuna tuna niangalia kweli kweli hapa.
Pigeni makofi basi.
Haki ya Mungu. Yaani mheshimiwa, kuna mtu anakuangalia kwa jicho la huzuni anasema yule afande amalize aondoke pale.
Karafuu imaliza kuikata, waimaliza kuichuma machanga.
Ukienda kwenye vituo vya polisi unaweza kukuta, haki ya Mungu, mkarafuu umepevusha mashada matatu, changa ziko karibu mashada 100, anakimbilia mashada matatu kwa kukata mkarafuu. Silana ni lana, silana ni lana hii. Lana, ukienda polisi vituoni utaona huruma. Matawi ya mikarafuu, karafuu changa kabisa. Maana yake mnaitia hasara serikali, mnalitia hasara shirika kwa mashada matatu. Mkarafuu ambao mtu kaulea tangu mdogo umeanza kuzaa, wanakwenda kuikata maskini. Hiyo karafuu changa hata ikiingizwa kwenye ile chungio, sina penya hiyo.
Na penya haipatikani.
Inakosa serikali, shirika linakosa, mapato yanapotea.
Kwa uzembe wa watu wachache ambao sisi tunamuhali sana sasa hivi, kwa sababu hatutaki kuwafichua wahalifu. Mimi naamini tukikubaliana kwa pamoja, na mimi hupenda vikao kama hivi mheshimiwa, tunaunda kamati hapa hapa, tunaandika majina, halafu wanatupa taarifa, tunakuja kuwakamata, tunakuuliza tuambie umechuma wapi. Tunaanza na wewe uliyekuwa unanunua karafuu, tunaziangalia, tunakupekua ndani, tunatoa karafuu, tunakwambia tupeleke ni shamba gani umechuma. Jibu litakuja ni vikombe.
Hao ndio halifu.
Ndio halifu eh?
Hawa ndio kikombe karafuu hawa. Sababu karafuu kuikata, kukatwa.
No.
Hao wanaonunua vikombe karafuu.
Hawa ndio waathirika. Huyo ni mwathirika mmoja anavyosema, amezi mate. Waathirika. Haya matukio yamekuwa ni mengi sana. Jana nimefanya kikao Ngezi, nimewaambia marai mhalifu wa kwanza amekamatwa Ngezi kwa kuiba karafuu usiku. Watoto wenu mabarobaro wanakwenda wakipanda mikarafuu usiku, wanavaa na tochi. Jamani, akikamatwa akihujumiwa mtoto wako anaweza akapoteza maisha. Mtu ametoa milioni zake 20, 15 amekodi, halafu unakwenda kuziba usiku. Akikukamata atakuwa nasalia mtume huyo. Na ndio maana mimi ninashukuru sana mheshimiwa mkuu wa wilaya, ametoka ofisini kuja kwetu, kaja right time, kwa sababu ni wakati ambao kuna fitina ya zao la karafuu, kila mmoja ataka akanunue bodaboda kwa karafuu za watu za kuiba. Si tafuta ajali barabarani. Ukenda vijana mawazo yao yote sasa hivi, kila mmoja kuambia Marenga kanunue bodaboda, hana mkarafuu hata kipande, bodaboda ataipata wapi kama hakwenda kuiba karafuu za watu? Wanakwenda kutuibia eh? Ndoto za vijana wote wakienda maskani wanakuambia Marenga kanunue bodaboda, wakati hana uwezo wa kununua bodaboda, anategemea karafuu za mtu ambaye maskini ya Mungu yuko hapa, ameubembeleza mkarafuu wake, yeye atakwenda kuiba usiku. Huyo Mungu atamwacha? Sasa ndio maana baraka inapotea kwa sababu ya matukio yetu wenyewe. Sasa mimi nadhani kama tutakubaliana msimu huu Matale hii na Limani hii tuoneshe mfano, tutoe karafuu nyingi za DCC, na mimi mheshimiwa ataleta zawadi kama kweli tutatulia, halafu karafuu zivunwe, kusiwe na uhalifu, kwa sababu hii fitina inapelekea hata udhalilishaji watu wake. Mwanaume mnatuangusha. Kuna mali kwa mali siku hizi mnatusumbua, mnaruhusu wake zenu na kwenda kuokota mpeta mali kwa mali, ni udhalilishaji wa kijinsia
Maneno yako sahihi.
eh?
Maneno yako sahihi.
Wewe mwanaume rijal, unamwambia mke wako nenda mpeta mke wangu, anakwenda kule kuna mabarobaro, anashushua pakacha, anajaza bindo, sijui ndio kapu, anakuja nazo nyumbani. We mwanaume unakuwa mwanzo kuanika karafuu za mke wako, unajua amezipata wapi? Kina mama hayapo hayo? Mbona ni siri zenu ninazo zote nazijua, nimeshapita kila pahala, nimeambiwa afande Hamadi, na hili niseme, ndoa zinavunjika, utelekezaji wa watoto baada ya msimu wa karafuu, mimba za watoto ambao hawatambulikani baada ya zao la karafuu kumalizika. Hii ni aibu. Tusiwaruhusu wake zetu kwenda kuokota mpeta. Kaokoteni nyinyi wanaume mpeta sasa, wake wabaki nyumbani.
Lakini
Hawaki tena wanawake kukuta mpeta hawezi.
mheshimiwa, siku hizi karafuu zinapukutika sana kwa. Mtu aondoka asubuhi akirudi ana 7 8. Zapukutika kwa kweli.
Umesikia mzee anasema zinapukutika karafuu. Kina mama mnaokota mpeta mpo? Mpo mnaokota mpeta eh? Mnajua hali iliyoko kwenye mpeta? Kugumu si kugumu? Kugumu, wanasema wenyewe wale pale, afande azui. Ni kugumu kwa sababu wale mabarobaro wanaochuma karafuu kule, na ndio maana kuna tajiri mmoja nimeongea naye ameniambia hivi, yeye anapowapeleka mabarobaro kwenda kuchuma karafuu anafanya doria, kwa sababu wale mabarobaro walioko kule juu hawaamini. Wakienda hawa kina mama wanawapa bure karafuu za watu, yeye yuko tayari aondoke pale hana mia. Sawa? Alafu mke wako anakuambia na yule kule ndiko kuta jana mpeta na kesho nakwenda kule kule, maana yule tajiri ana huruma sana. Kumbe ashaanza kukugeuka huyo.
Tena nawe mume wafurahi.
Na mume una furaha, unaambia mke wangu nenda shamba ile ile. Kila siku anakwenda shamba hiyo hiyo. Hujifunzi hapo kama kuna kitu, unampeleka mke wako kule. Huo ni udhalilishaji sasa, unampeleka mke wako anakwenda kudhalilishwa kwa sababu eti ameenda kuokota mpeta kama ni sababu. Ndio maana nasema mpeta hufai, kwa sababu unasababisha migogoro ya ndoa. Halafu baada ya karafuu kumalizika, yule mwanaume anapenda namba za simu mikarafuni, mnajua hivyo? Bipu anabipu anaambia imeingia. Safi. Mambo yanaanzia hapo. Mwisho wa siku huna ndoa tena. Kibarua anaondoka na mke wako. Kweli Sio kweli? Ndoa nyingi zinavunjika na tunafanya assessment baada ya karafuu, matukio ya mimba ni mengi kwa watoto wa kike, wanabebeshwa mimba watoto wengi, udhalilishaji wa watoto wadogo wadogo hawa ambao mnawatuma waende kaokota vikombe unakuwa mkubwa, lakini mwisho wa siku talaka zinakuwa nyingi, halafu unakuja utelekezaji wa watoto wanakuwa wanahangaika, hawakwa baba wala hawakwa mama, kwa sababu wazazi wameshaachana. Nini sababu? Mpeta. Hatutaki mimba za mpeta. Hatutaki mimba za nini? Za mpeta. Tukiweza kujizuia, sawa, tukamwelekea Mungu, riski atatupa, sawa eh? Mimi nakumbuka mpeta wanaokota watoto ule tajiri, ule mpeta ule watoto wa tajiri ambao na majirani wale ndio wanakwenda, lakini somebody from nowhere hawezi kukupa karafuu yake, kwa sababu karafuu ni zao ni mali. Karafuu ni mali kabisa, tusidanganyane, lina thamani kubwa. Kwa hiyo si rahisi tu kukwambia njoo, atawaambia watu wake wa karibu waende wakaokute mpeta, lakini we from nowhere unajipeleka kwenye mashamba ya watu huko, utatoka salama? Hauwezi kutoka salama. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mambo haya yanaepukika kama tutakaa vizuri, sawa eh? Kama tutakaa vizuri ya mambo yanaepukika. Kwa hiyo leo kikao cha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nasema tu kwamba ninachohitaji kwenu ni mashirikiano basi na Afande Hamadi. Afande Hamadi anahitaji mashirikiano kutoka kwenu tu. Hizi kamati ambazo nimeunda hapa msikitini, kuna kamati nimeunda haipo. Halafu hapa na wadai muhadhara kina mama, nimefanya kikao msikiti wa pale, nikafanya kikao msikiti hapa, nimebakia muhadhara kina mama, tuje tuunde kamati ya kupunguza au kuondosha udhalilishaji wa kijinsia. Hapa kina mama kuna muhadhara na karibuni nitakuja kuufanya ili tukomeshe mambo, lakini naomba ile kamati ya kina baba ambayo niliunga katika misikiti miwili hii kamati ifanye kazi kutusaidia kupambana na uhalifu, na mimi niko pamoja nanyi. Mko tayari? Nashukuru.